Kuna picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikimuonyesha Sakho, Pape Ousmane Sakho miongoni mwa wachezaji wazuri sana wa Simba. Tunafahamu kwamba kutakuwa na tunzo ambazo zinatolewa na CAF kwenye michuano ya CAF, au sio? Shirikisho nadhani. Sasa Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao goli lake limechaguliwa kuwania magoli bora ya mwaka CAF pale. Sasa amebaki na Zohar El Montaraj, lakini pia na Gabadinho Mhango na yeye, au sio? Sasa takwimu zinavyoonyesha hadi hivi sasa Sakho anaongoza na asilimia 71 huku Gabadinho akiwa na 11, Zouhair akiwa na 18. Kwa wale mashabiki wa Simba basi mnaambiwa mnaweza pia mkasapoti Sakho ili aweze kuchukua kiatu hicho. Ni kwamba kijana Sakho anapambana na ametoka pia kufanya vyema katika michuano ile na miongoni mwa goli lake limechaguliwa ni goli lake lile dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa Sakho mwenyewe tayari jana aliweza kuwasili ambako ni tunzo zitakapotolewa, au sio? Ameweza kuwasili mapema kabisa jana kwa ajili ya tunzo hizo. Sasa mambo yatakuwaje? Endelea kukaa na sisi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mambo yatakuwa ni mazuri na vitu vitakuwa ni poa sana. Wenyewe nasema kama bado hujampigia kura Sakho, basi nafasi ipo, fanya hivyo kupitia kwenye CAF Awards 2022 got.com, na linki inapatikana kwenye bio za mitandao yetu ya kijamii, yani Simba ndo walisema hivyo namna hiyo. Mimi sina la ziada, langu jina Ali Swaleh, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.